Kubwa zaidi ambalo tumefahamishwa kwa siku ya jana ni ule mkataba mzito na mnono ambao klabu ya Simba imefanikiwa kusaini, imetutangazia kutoka kwenye kampuni ya M-Betting ambaye ndo anakuwa mdhamini mkuu wa klabu ile, mkataba ambao ni zaidi ya bilioni 26. Juma.
Simba na Yanga kila mmoja amesaini mkataba. Unajua kuna kitu tunachanganya. Baada ya mkataba wa Simba watu wanaweza kwa mtazamo wangu kwamba Simba wamemzidi Yanga.
Yanga.
To me naona kama sio.
Okay.
Kwa sababu hizi timu zote zimesaini mkataba na makampuni mawili tofauti.
Tofauti.
SportPesa walikwenda kwa Young African kukawepo na increment, sio? Kutoka 1B kwenda mpaka ni 3, sio?
Yeah.
Ule mkataba wa Young African kwa miaka ni 4 ama 3?
Yes. Yes.
Kwa miaka mitatu, sio? Yanga Mitatu ambayo inakuwa ni bilioni 12.
Miaka mitatu. Yeah.
Sio? Maana minne, sio? 4 billion. Maana yake ni kwamba Yanga kuna ongezeko kutoka asilimia kadhaa kwenda asilimia kadhaa. Kuna ongezeko kutoka B1 kusogea, kwa maana unapata faida ya B3. Umefanikiwa, sio? Maana yake ni kwamba Simba wangewazidi Young African mkataba mnono if Simba nao wangepokea mkataba wa SportPesa ambao una bilioni 26, alafu Young African wakabaki na bilioni 12. Maana yake kwamba ni the same company, lakini nyie kwa sababu labda ni brand mmefanikiwa kupata fedha nyingi. Bahati nzuri jana nilifanikiwa kupambana sana, nikaenda kwenye ya Simba jana ili nisiwe na maswali mengi. Bahati mbaya nilipofika kwenye ya Simba hatukupewa nafasi ya kuuliza maswali. Baada ya kukosa nafasi ya kuuliza maswali, nikirudi hapa nilipokaa hapa nina maswali yale yale. Maana yake ni kwamba sijui mkataba huu wa Simba wa bilioni 26 Simba wanakwenda kulipwaje hii bilioni 4 kwa mwaka wa kwanza, mchanganuo ule 4 4 alafu 5 5 5, sio?
Tano, tano.
Sasa kwenye 4 ya kwanza ya mwaka wa kwanza Simba wanalipwaje? Simba watalipwa kwa mwezi, lazima tungeambiwa kwenye press conference, kwa mwezi wa kwanza tutapewa milioni 500, kwa mwezi wa pili tutapewa bilioni 2, mwezi wa tatu mpaka tunafika mwaka mzima, kwa maana miezi 12 itakuwa imetimia ile bilioni 4. Lakini bonus haziko kwenye mkataba. Bonus ni prize money ambao unaweza ukapata pale ambapo kuna vitu ambavyo mnafanya. Je, kwenye bilioni hizi 26 isije kuwa, kwa sababu si hatukuuliza maswali, kwa hiyo tunajiuliza hapa na mtazamaji, isije kuwa kwenye bilioni 26, kwa sababu hizi timu zetu pia siasa ni nyingi sana za mikataba, tangu tulivyokuwa tunajiuliza ule mkataba uliopita, isije kuwa kwenye bilioni 26 umo umo ukifanikiwa kuchukua na kombe la Afrika, isije kuwa bilioni 26 kuna vipengele inaweza kaa humo humo ukifika kwenye hatua ya nusu fainali. Maana yake ni kwamba kama kuna fedha zingine tofauti ambazo Simba watapata kwa maana ya wakiandaa activation zao, wakifika hatua makundi, wakifika robo fainali, hizo fedha lazima tuambiwe. Kwenye ule mkataba wa SportPesa wa Young African sikwenda, lakini nilisikia walitaja ilikuwa ni mia na 150 wakifika, ndio ukifika nusu fainali tu ya FA Cup.
Yeah. 150, ukichukua ubingwa.
Ni lazima Simba pia waambiwe. Maana yake ni kwamba klabu inajua tuna bilioni 26 kwa miaka 5, lakini ndani ya miaka 5 tukichukua ubingwa mwaka wa kwanza, Simba wanaweza kachukua ubingwa kuanzia mwaka huu mpaka miaka 5 for instance, sio? Tukichukua ubingwa tuna uwezo wa kupata milioni 500 kutoka MBet. Sasa ina maana milioni 500 tuzidishe mara 5. Kwa hiyo kuna uwezekano wa Simba kupata bilioni 25, sio? Kwa miaka 5 ambayo itakuwa ni au milioni ngapi nje ya nini ya bilioni 20. Kwa klabu inaweza ikaongeza jitihada pia kupata fedha za nje ya mkataba wanapofanya vizuri zaidi. Lakini inawezekana iko kwenye vipengele vya mkataba, lakini lazima tuambiwe. Tunapoambiwa si lazima, lakini ni muhimu kwa sababu umeshakuja kwenye press conference ya kuambia watu juu ya mkataba wako. Lakini tulikuwa pia na maswali. Wadhamini wote wakuu hata huko nje tunaona Chelsea walidhaminiwa na nani? 3 nini? Wale 3, sio? Man United, hao wote wanakwenda kwenye timu za wanawake, Mdhamini mkuu. Timu ya wanawake ukiangalia United lazima iwe na hao, sio? Likewise na timu ya vijana. Maanake ni kwamba unapoweka bilioni 26 huwezi kukimbia kwenda kusupport soka la vijana, youth program ya club. Sasa Simba watakuwa wanatengenezaje kikosi chao?
Okay.